Naam, na mtazamaji, katika kaunti ya Mombasa, maadhimisho ya siku ya uhuru wa wanahabari yanaadhimishwa kwa matembezi ya kilomita 10. Kando na matembezi hayo, wanahabari kutoka pwani watashiriki zoezi la usafi katika fuo za bahari Hindi eneo la Nyali ili kutoa hamasisho kwa wakaazi kutunza mazingira. Francis Mtalaki kwa hivi sasa anaungana nasi mubashara kutoka fuo za Nyali huko Mombasa. Mtalaki, kama unatupata vizuri, tueleze umefikisha kilomita ngapi wewe mwenyewe kama mwanahabari?
Naam, Lulu, kufikia sasa ni kwamba maandalizi yamekwisha kamilika, na pia ukiweza kuangalia hali ya anga jinsi ilivyoweza kutabiriwa hapo jana ni kwamba kuna upepo mkali, hata shati langu linapepea pepea nikiwa hapa mita chache kutoka fuo za bahari. Unaweza kuona kwamba upepo mkali upo katika sehemu hii, na ndiposa pia maafisa wa polisi ambao pia wanashirikiana kwa karibu na waandishi wa habari pamoja na wakazi na washirika tofauti ili kuhakikisha kwamba suala hili la mabadiliko ya tabia nchi limeweza kukabiliwa kikamilifu. Na baadhi ya maandalizi ambayo yatakuwa yamekamilika ni kwamba kutakuwa na yale matembezi ya kilomita 10 katika maeneo ya Nyali, hasa katika eneo hili la Fuo ambapo ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru wa wanahabari kote duniani. Na pia baadhi ya wakazi ambao wako katika sehemu hii watakuwa wanajiunga nasi, na pia kuna sehemu ya kuweza kukusanya taka ili kuweza kutunza mazingira. Wapo baadhi ya wale ambao wapo hapa, tueleze majina yako alafu tuambie labda katika siku ya kesho mmejiandaa namna gani ili kushiriki matembezi haya pamoja na wanahabari.
Jina yangu ni Major Idris Abdurrahman, chairman na founder Mombasa Walk Movement. Leo tuko hapa Nyali Beach. Today is World Press Day. Incidentally, it's a coincidence that we have the cyclone. So we are here creating awareness about the cyclone. But more importantly, today is the World Press Day. Tomorrow we are going to celebrate by walking 10 kilometers. After that, we do a beach cleanup. And after that, we are going to have a soccer match between the Coast FC and Mombasa Walk Movement. Basically, what we are doing is to create awareness about the environment. As everybody knows, the whole country and the whole world, there have been a lot of floods. We are here with the OCPD and our chairman, Ali Banda, so that we are partnering with them too.
Labda Bwana OCPD Songa, karibu tueleze, ukiendelea labda mnatunza vipi mazingira eneo hili kuhakikisha kwamba mambo kama haya yameweza kudhibitiwa?
Asante sana. Mimi naitwa Abeid Hamud, chairman wa Ali Birds Banda, na nashukuru kupata ushirikiano na ndugu yangu hapa Major Idris wa Mombasa Walk ku host hiyo event hapa Ali Birds Banda, ambapo tunasherehekea siku ya uhuru wa waandishi wa habari. So sisi kila siku huwa tunafanya mambo ya usafi sana, imetuguza kuhusu kwa sababu ya mazingira. So mazingira yetu kila siku tunasafisha bahari, tuna collect taka, tuna empower youth kutusaidia kasa kuhusu hiyo kazi, tuna engage youth katika sports activities. That ndio sana jukumu letu. So tunafurahia kuhost na naona kesho itakuwa ni siku njema ambayo itaweza kuchunga mazingira, because tusipochunga mazingira yetu, ku avoid plastic katika hiyo marine life zetu, na hiyo impact ambayo itarudi ni kama hii tunaona ni cyclone itakuja itupige vibaya, kwa sababu sisi wenyewe ndio hatukuchunga mazingira yetu. Asante.
Naam, tuko pia na kamanda wa polisi katika eneo hili la Nyali ambao pia wameweza kushirikiana na waandishi wa habari. Labda tueleze mikakati ya usalama hapo kesho, na pia unaona hali jinsi ilivyo katika ufuo hii, unawasihi wakazi wa Mombasa wafanye nini hasa katika fuo hii?
Kwa majina yangu naitwa Mr. Daniel Masaba, Sub County Police Commander Nyali. Mimi vile mnaona bahari imechafuka kuchafuka. Cyclone wenye wametangaza ni ya ukweli, si ya kutanganya. Kwa hivyo nimetoa amri kwamba as from now, saa hii tu hakuna mtu anachezea kwa bahari. Nimeweka mikakati ya security, askari wanakuwa hapa, they are working in conjunction with the beach management kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatoka mahali anatoka na kuingia baharini. Bahari imechafuka vilivyo, kwa hivyo askari waka hapa watafanya kazi na beach management hapa kuhakikisha kwamba mpaka tumalize mambo ya cyclone iishe iwe clean, ndiposa watu waruhusiwe kwenda baharini.
Asante. Wewe kama mwandishi wa habari tuambie labda Siku hii unaiadhimisha namna gani ukimalizia?
Kwa kweli siku hii ni siku ambapo tuna promote freedom and express freedom ya wanahabari, na vile vile ambapo theme yetu ni press freedom for climate change, ambapo kuhakikisha kwamba uroputia wetu umekuwa ni ile ya kusambaza au labda kuleta ujumbe ambapo inafaa kwa wananchi, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yamekuwa bora na kufanya uandishi ambao ni halali na wenye ambao iko na imezingatia professionalism. Naam.
Asante sana kwa muda wako. Naam, kuna mengi ambayo yatakuwa yakiendelea katika sehemu hii, na jinsi ilivyokuona kuna waandishi wa habari wako hapa pamoja na baadhi ya washiriki ambao watakuwa wanashiriki matembezi haya, lakini ndio hali lolo iliyo katika fuo hizi ikionyesha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na tutazidi kuwajuza watazamaji wetu, na vile maafisa wa polisi wamesema kwamba hakuna kuogelea tena katika sehemu hii hadi tarehe 6 ambapo watabiri wa hali ya anga walisema kwamba ndio mwisho wa hali kama hii unavyoiona kwenye runinga yako. Na kuregesha kwa Lulu kwa taarifa zaidi.